Anani, subirieni basi. Aya, ngoja tumalizane na huyo, mlete hapa aje. Aya, mleteni huyo aje aeleze shida yake hapa.
Yeah.
Aya, huyo mmoja aje basi. Naomba mumruhusu huyo mama, mumruhusu huyo mama. Haya. Haya mama njoo. Mfungulieni huyo mama, huyo mama mfungulieni. Haya njoo mama, njoo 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 njoo. Haya, mpe maiki mama azungumze. Mama, shika na kitenge chako, watakichukua uishoe wengine. Haya, kaa mama, alafu zungumze. Kaa chini alafu zungumze. Haya mama, zungumza.
Mheshimiwa Rais Magufuli, mimi ni mwanamke niliyepata shida tangu kipindi cha Magufuli. Mtoto wangu wa miaka 4 amelawitiwa anajinyea hapo hapo. Nimetembea kila ofisi, nimefika mpaka mahakama kuu, nimefika mpaka kwa AGP. Kama we kiongozi umekuja, nimehama nyumbani kwangu Tunduma na familia yangu nimehamia hapa. Askari wananiweka ndani, viongozi wa taifa wakija, ili nisiweze kusema tatizo langu. Ninaishi kama mkimbizi mheshimiwa. Jana
Haya, mumwachie huyo mama asogee hapa. Ah, mama sikiliza basi na wewe nisikilize. Tulia kwanza mama, hebu mwachieni kwanza atulie mama. Haya mama, nieleze sasa vizuri. Tulia mama, nieleze vizuri. Usiwe na wasiwasi, hawakufanyi chochote.
Mheshimiwa, mimi nina familia ya watoto watatu.
Zungumza tu kwa mtoto wako
Mtoto wangu amelawitiwa
amelawitiwa na nani?
na mtu ana miaka 53.
Ndio.
Tulivyoanza kesi nikawaambia, mbona mnasema mtoto ana miaka 20, mnasema ni mwanamke, wakati mtoto ni mwanaume. Picha hiyo hapo.
Mtoto umekuja naye hapa.
Mtoto hawezi kufika, anajinyea. Nimeileta picha hapo. Nimelalamika kote, kila sehemu.
Mama
Nimeenda hadi kwa jaji mkuu wa Tanzania, akasema mambo yangu yashughulikie. Tanzania akasema mambo yangu yashughulikie, hawashughulikii. Nimeenda kwa AGP, AGP akampigia simu RPC wa Momba, akasema kwamba huyu mtu hatujamkamata.
sasa mama, hebu subiri basi. RPC wa hapa yuko wapi? Haya, unaifahamu hiyo kesi? Hebu zungumza hapa.
Naogopa sijui nitaenda wapi leo.
Sogea sogea tu hapo. Mama tulia tu, nimeshakusikia, wala usiwe na wasiwasi. Hebu eleza RPC.
Ndio afande. Mheshimiwa Rais, hii kesi inaonekana ni ya mkoa wa Songwe kwa sababu anazungumzia Momba, sio mkoa wa Mbeya.
Ni ya mkoa wa Songwe. Haya, RPC wa Songwe yuko hapa?
Hayupo afande, hayupo.
Eh?
Ile ni wilaya nyingine.
Mkuu wa mkoa wa Songwe yuko hapa? Hayupo. Haya. Sasa mama nisikilize, unaitwa nani?
Naitwa Swaumu Satima Njeje. Sina huduma ya kuhudumia yule mtoto.
Nisikilize basi mama, mimi nauliza kimoja kimoja. Unaitwa nani?
Swaumu Satima Njeje.
Haya, mama Swaumu nimekusikia. RPC wa Mbeya, mfikishie message huyo RPC wa Songwe. Mshughulikie swala hili la mama, mchunguze kila kitu, mwanze uchunguzi upya, halafu mniletee taarifa. Msaidizi wangu wa sheria yuko wapi? Chukua particular za yule mama zote. Sasa mzipige photocopy mama zote wala, halafu RPC, ninaomba huyu mama mumtunze, msimsumbue kwa lolote.
Haya mama, hizi hapa hela nakupa za kumtunzia mtoto. Njoo sogea hapa. Njoo mama, usiogope. Panda hapa mama. Panda tu mama, na hiyo viatu, panda tu. Mama, vaa viatu vyako, panda. Njoo, mvishe viatu vyake hapo. Kanyaga tu hivyo. Panda mama, wala usiogope, njoo. Wewe ni Mtanzania kama Watanzania wengine. Usiogope mama. Nakupa hii shilingi milioni 1 ukamtunzie mtoto, halafu ufuatilie mambo yako. Mungu atakusimamia. Haya mama, asante sana. Aman, hamna tatizo mama, hamna tatizo.
Nisaidie na ulinzi mheshimiwa.
Ulinzi wala usiwe na wasiwasi, nimeshamueleza RPC. Utawapa na namba yako na kila kitu. RPC mchukue nani yake, tufuatilie mpaka tupate ukweli wake mpaka mwisho wake. Jamani, ndugu zangu wa Mbeya, ninawashukuru sana. Mungu awabariki. Asanteni sana. Lakini niombe mkuu wa mkoa, umwambie mkuu wa mkoa wa Mbeya afuatilie pia hili. Wa Songwe, si ndio? Ili haki ikatendeke. Na watu wengine wenye shida, naonekana hapa kuna watu wenye shida wengi. Upange mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya wa hapa, mupange siku maalum angalau kwa wiki mara moja muwe mnawaona wananchi hawa. Alafu wasaidizi wenu wasiwalimiti hawa watu wenye shida, ili matatizo ya mirathi, ya kudhulumiwa viwanja vyao na kadhalika viweze kushughulikiwa. Na niwaombe viongozi wenzangu, tuwe wepesi wa kutatua hizi kero za wananchi. Na kwa chama changu cha Mapinduzi, niwaombe waheshimiwa madiwani, viongozi, haya ndiyo matatizo tunayotakiwa kuyashughulikia. Mkoa wa Mbeya, hawa watu hawana mahali pa kukimbilia. Kwa hiyo ni lazima wapate utulivu kwa kuyasikiliza matatizo yenu na mnayapeleka kwenye serikali. Chama cha Mapinduzi, ninyi ndio viongozi, ninyi ndio watawala wa nchi hii. Ninawashukuru sana ndugu zangu wa Mbeya, asanteni sana kwa makaribisho mazuri na Mungu awabariki sana.
Jamani, naomba tusimame. Rais wetu amehutubia na amezungumza.